Naitwa Cecilia Gondelo, ni mwalimu katika chuo cha TURNBULL. Ninafundisha kozi ya secretary. Cha kwanza kabisa kama secretary lazima ujue namna ya kujiamini na kazi yako. Najiamini na ninafanya vizuri katika ufundishaji. Kwanza nimewafundisha wanafunzi namna ya kukaa pindi wanaanza kufanya typing kwa kutumia hii typewriter. Typewriter ina sehemu zake ambazo zitakufanya mwanafunzi uweze kufanya vizuri katika shughuli yako ya typing. Pili, lazima kabla hujazifahamu hizo sehemu za mashine, lazima tuzifahamu namna ya kukaa katika issue ya uchapaji, kwa sababu kukaa vizuri kuna kufanya utaipu vizuri, lakini vile vile kukaa vizuri ni sehemu ya wajibu wa secretary ili usichoke, lakini pia ili uweze kuchapa kazi nyingi, cha kwanza lazima uweze namna ya kukaa vizuri. Kama unavyoniona, najiandaa kwa ajili ya kuanza kutype. Mguu mmoja wa kulia lazima ukae mbele kidogo na mwingine ukae nyuma kwa ajili ya kupata pozi la kuchapa. Si pozi tu, lakini pia bali hata kuwa comfortable pindi nachapa au kupata balance. Nilivyoelekeza kwamba mguu mmoja kwa mbele, mmoja nyuma kwa ajili ya kupata pozi la kukaa, lakini pia katika kuwa comfortable pindi unachapa. Tutaenda kujifunza namna ya kupanga vidole kwenye keyboard. Tutaenda na mkono wetu wa kushoto ambao tunapanga herufi A, S, D, F na J, K, L alama, mkono wangu wa kulia kama home key. Huu mstari wa home key ndio ambao unatusaidia sisi kufahamu herufi nyingine zote. Nzuri kwenye kiti kwa ajili ya kuanza kutype, tutaanza kuseti karatasi ambapo karatasi zetu huwa zinasetiwa mbili, moja ikiwa ni sehemu ya kukandamizia. Tutaseti kwenye mashine yetu kama unavyoona namna hii. Baada ya kuseti karatasi yetu ikiwa haijakaa sawa, unaweza ukaifungua mashine na kunyoosha karatasi tayari kwa ajili ya kuanza kuchapa. Baada ya kufunga, nitashusha karatasi kulingana na mahali ambapo nataka nianze kuchapia. Na mara nyingi karatasi yako lazima ianzie kwenye 0 mpaka aidha 80 kulingana na upana wa karatasi yako. Then printing point huwa tunaanzia kwenye 10 kwa lengo la kuacha nafasi 10 nyuma na nafasi 10 mwishoni. It means kazi iweze kukaa katikati kama unavyoona. Baada ya kufanya setting ya kazi yangu, nitaenda kupanga vidole kwenye keyboard. Nitaweka vidole vyangu kwenye home key ambao ni A, S, D, F, J, K, L alama. Kwa masekretari wote wanafahamu namna ya kupanga vidole kwenye hii home key. Baada ya kupanga vidole vyangu, nitaenda moja kwa moja kwenye zoezi. Lazima niangalie kulia mwa kazi yangu huku vidole vikiwa vimepangwa kwenye keyboard kwa lengo la kuchapa bila kuangalia keyboard, kama sheria za secretary ambazo zinasema secretary anayejiamini lazima achape bila kuangalia keyboard. Baada ya hapo nitaanza na zoezi kama ifuatavyo. A. Baada ya kumaliza mstari wa kwanza, nitatumia kale jeitani kwa lengo la kubadilisha mstari wa kwanza na wa pili, then narudi kwenye home key. Baada ya hapo nageuka kulia mwa kazi yangu, naendelea na kazi bila kuangalia keyboard. Mara baada ya kusikia kengele itanifanya nisiendelee kwa sababu ndipo ambapo nimefanya setting ya wapi naishia kufanya kazi yangu. Nitatumia kadi kurudi kwenye mstari unaofuata. Then nitarudi kwenye karatasi kama kawaida na kuendelea na zoezi kwa ajili ya kuchapa spidi yangu. Niangalie dirisha. Baada ya kufanya zoezi langu namna hiyo, tumejifunza namna ya kutoa karatasi. Huwezi ukalivuta tu karatasi, lazima utumie taratibu za kuvuta karatasi, ambapo nitaendelea kushika margin ambayo imetumika kutoa karatasi namna hii. Nawakaribisha wadau wote katika chuo cha TURNBULL, kwani chuo hiki kimebeba dhamira ya kuwasaidia vijana, na lengo kubwa la kufungua chuo hiki ni kuwasaidia vijana wote ambao wana lengo la kutimiza ndoto zao. Napenda kuwakumbusha kwamba secretary course ni kozi mama katika chuo chetu. Tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya kujiunga na chuo hiki, kwani ukifahamu masuala mazima ya secretary utafanya vitu vingi vya kijanja, vya kisomi, utasaidia ofisi, utaisaidia jamii.
Kupitia kozi hii ya secretary. Tunawakaribisha wote mliomaliza form 4, mliomaliza form 6, ambao mpo tu nyumbani. Karibuni Turnbull kwa lengo la kujifunza hii kozi ya secretary. Secretary inasaidia. Tunaona walio wengi wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Ukisoma kozi ya secretary unaweza kufanya kazi sehemu mbalimbali, unaweza kufanya kazi bungeni, unaweza ukafanya kazi kwenye shule mbalimbali kama secretary, unaweza kufanya kazi kwenye makampuni, unaweza kufanya kazi na jamii. Lakini kikubwa zaidi katika kozi hii tunahamasisha wengi wasome, kwa sababu ukiwa secretary una uwezo wa kufanya kazi kwa haraka zaidi, kwa sababu umejifunza mambo ya typing speed katika chuo chetu kupitia hizi typewriter. Karibuni sana Turnbull ili tuweze kutimiza ndoto kwa pamoja. Hi. Turnbull College kwa ajili ya kujifunza typing speed. Typing speed unaweza kujifunza kwa mwezi mmoja, unaweza kujifunza kwa miezi miwili, miezi mitatu au miezi sita kabisa kwa ajili ya kuwa vizuri zaidi. Ukijifunza typing speed utakomboa muda katika kufanya kazi zako nyingi, kwa sababu muda mwingi utakuwa unafanya kazi kwa haraka zaidi na kwa usahihi zaidi. Hivyo karibuni Turnbull kwa lengo la kujifunza hii kozi ya typing speed. Na sio typing speed tu, unaweza kujifunza na secretarial, yani full secretarial level 1, level 2, level 3 ikakusaidia katika mambo mbalimbali. Karibuni sana.